Siku ya jana nilikuletea taarifa hapa ya mke wake na Alikiba, namzungumzia Amina Khalif, all the way kutokea huko Mombasa nchini Kenya kwenda mahakamani kuomba talaka kutokana na sababu za hapa na pale ambazo aliziorodhesha katika mahakama ya kadhi huko Mombasa nchini Kenya kwenye shauri lake hilo. Ni habari ambayo ilikuwa gumzo sana siku ya jana, na ukienda huko nchini Kenya iliteka sana vichwa vya habari huko nchini Kenya. Sasa Alikiba amefunguka baada ya taarifa hizo kusambaa sana mitandaoni za mke wake Amina kwenda mahakamani kuomba talaka. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alimposti mtoto wao, ni mtoto wake yeye pamoja na Amina, anaitwa Kian kama unamfahamu. Alafu akaandika, halizuliki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka, yote heri. Halizuliki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka, yote heri. Happy birthday son, nakupenda sana, usinisahau. Hiyo kauli sasa ya usinisahau sijajua anamaanisha kitu gani. Anamaanisha kwamba nowadays haongei hata na mtoto wake kwenye simu, ile video call au nini, I don't know. Cause Amina right now yuko Mombasa na yeye yuko hapa 255 nchini Tanzania. Ile inaonekana dhahiri kabisa ile taarifa ina ukweli, na huenda ni kweli kabisa Amina amekwenda mahakamani kuomba talaka na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana Alikiba hapa kuna codes fulani hivi kaziandika, mpaka uwe mtaalam kweli kweli wa mambo ndio unaweza kujua kitu gani hasa anakimaanisha. Halizuliki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka, yote heri. Happy birthday son, nakupenda sana, usinisahau. Kwa Alikiba anamaanisha kwamba yote heri. Kwa hiyo huenda hayo ambayo Amina alikwenda kuyafunguka kule, Alikiba yeye ajali, yote heri. Yeye anaamini kwamba halizuliki jambo bila Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kutaka. Lakini point kubwa kwa mtoto wake ni anamwambia kwamba asimsahau. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.